Serikali itaendelea kufanya uwekezaji mkubwa katika sekta ya usafiri wa anga. Moja ya maeneo ambayo serikali inaendelea kuwekeza katika sekta ya usafiri wa anga ni pamoja na kuwezesha ununuzi wa ndege, ujenzi wa viwanja vya ndege, ununuzi wa mitambo ya kuongozea ndege na hali ya hewa ili kuhakikisha matumizi salama na yenye tija kwa anga letu. Ndugu viongozi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, serikali itaendelea kutenga fedha za mtaji wa uendeshaji wa ATCL sambamba na kuimarisha miundombinu wezeshi ili itoe huduma ambazo zinaweza kuhimili ushindani wa soko la ndani na la kimataifa. Miundombinu wezeshi itakayoendelea kufanyiwa kazi ni pamoja na ujenzi wa karakana za matengenezo ya ndege katika kiwanja chetu hichi hapa na kiwanja cha KIA, pamoja na mitambo ya kuhudumia ndege na mizigo. Ndugu viongozi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kwa upande wa miundombinu ya usafiri wa anga, serikali inaendelea kujenga na kuimarisha miundombinu ya viwanja vya ndege vya Iringa, Songea, Mtwara, Sumbawanga, Musoma, Shinyanga na ujenzi wa kiwanja cha ndege kipya cha kimataifa cha Msalato, ambapo kazi ya ujenzi wa viwanja vya ndege hivyo uko katika hatua mbalimbali za utekelezaji.
Sisi ATCL leo tunarudisha safari yetu ya South Africa ambayo tutakuwa tunasafiri siku ya Jumamosi, siku ya Jumapili, siku ya Jumatatu, siku ya Jumanne tunapumzika, siku ya Jumatano tunaenda, Alhamisi tunapumzika na siku ya Ijumaa. Kwa hiyo tutakuwa tunaenda mara tano kwa wiki, na mpaka sasa hivi mauzo ya tiketi yanaendelea vizuri, ambapo katika kuanzia leo na kadhalika tumeshapata abiria wa kutosha kuzifanya safari zetu kuwa za faida. Kwa sasa hivi tunasafirisha ndege ya abiria, na katika usafirishaji wetu wa ndege za abiria tumewapa abiria special favor. Abiria wa daraja la uchumi wataweza kupanda na mabegi matatu ya kilo 23 23, na wa daraja la biashara watakuwa wanaweza kupanda na mabegi manne ya kilo 23 23. Kwa hiyo inatoa fursa kwa watu wanaenda kufanya shopping South Africa waweze kununua mizigo yao bila kuwa na wasiwasi kwamba mizigo itazidi kwenye ndege.
Lazima ujiandae, ujue utapeleka nini. Sasa hivi tuna ndege ya mizigo, tutabeba mizigo gani, abiria watatoka wapi na vibali. Kwa hiyo tumechukua muda ili kufanya vitu kwa usahihi na tathmini. Kila kitu kitakachowezekana kitapelekwa. Ndege yenyewe ya abiria ina cabin ya mizigo, ikichukua kama Dreamliner tayari inabeba karibu tani 25 za mizigo. Kwa hiyo yote haya yatawezekana.